الله، الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا مصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أكثعين أبصعين، أما بعد. أصلي وأسلم عليه الذي جاء بكتاب القرآن كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها، أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada na rehma na amani zimwendee alipolazwa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad. Ama baada ya hayo, ndugu zangu, leo nimependa tuweze kujikita katika jambo moja ambalo ni muhimu mno kwa Waislamu wote kwa ujumla wapate kulitambua. Natanguliza na kusema ya kwamba hakuna kitu hatari, hakuna kitu ambacho ni kizito kwa Muislamu kama kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile hakuna jambo bora na hakuna kitu kikubwa katika ibada ambayo Muislamu anaifanya kama kumpwekesha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimwambia mtume wake, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa kwamba utanishirikisha ya Muhammad, basi matendo yako yote yataporomoka na kuwa zero. Allah subhanahu wa ta'ala alituhutubia na kutuambia, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe mwenye kumshirikisha, lakini anasamehe madhambi mengine kinyume na shirki. Kwa hivyo jambo la shirki, ndugu zangu, ni jambo likubwa, ni jambo ambalo Muislamu anafaa kujitenga nalo kwa hali na mali. Ila masikitiko na jambo lenye kuweka simanzi zaidi ni kwamba katika umma huyu wengi miongoni mwetu tumejikuta katika hili janga bila kujitambua. Wengi tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pasina kujua, na wengi tunasahau ya kwamba hili jambo la shirki si jambo ambalo linakuja ghafla. Mtu hawezi kulala na kuamka kisha kaanza kumshirikisha Allah, la, haiwezekani hivyo. Bali mtu anaanza kumshirikisha Allah hatua kwa hatua mpaka anafikia kuwa mushriki mkubwa. Nataka kuzungumza nini katika pointi hii, ndugu zangu? Ni kwamba kuna jambo ambalo linaitwa atiyara katika mambo ambayo yanapatikana kwenye kisomo pendwa cha tauhidi, jambo ambalo wengi tumedumbukia ndani yake. Ni jambo gani hilo ndugu yangu? Ni jambo la mtu kuamini kunako mikosi, mtu kuhisi kwamba mikosi inaweza kumdhuru mtu, na jambo ambalo lipo, yaani imani ya kuamini mikosi. Hili jambo ndugu zangu limewakosti wengi miongoni mwetu, na wengi tunahatarika na hili jambo. Ndio maana nikasema hakuna mtu ambaye analala na kuamka anaenda kwa mfumo, haiwezekani. Hakuna mtu ambaye analala na kuamka na kuwa mchawi, haiwezekani. Bali mtu anakwenda anaharibika kwenye moyo wake taratibu mpaka anakuwa mshirikina mkubwa. Kuna mwanamama ambaye amekuja kuleta kesi kwa mashehe akisema kwamba mtoto wake wa kike anamtuhumu tuhuma kwamba yeye ni mchawi. Shekhe alipojaribu kusikiliza chanzo mpaka mtoto afikie kumuita mama yake kwamba ni mchawi ni nini, imegundulika kwamba huyu mtoto alikuwa anapokuwa na jambo lizuri akienda kumwambia mama yake tu, basi jambo lile linaharibika. Hivyo akaamini kwamba mama yake anamkosi. Alizidi kuwa na hiyo itikadi katika moyo wake, anahisi kwamba mama yake anamkosi, mpaka akasema hapana, hata niende kwa mtu anitizamie, yawezekana huyu mama anamkosi mkubwa au ni mchawi. Alikwenda kwa watu ambao ni wapotevu, waganga ambao wanaharibu umma, wakamwambia kweli mama yako ana vitu ambavyo ni vichafu na ana mikosi, hivyo usithubutu kumwamini mama yako na kumwambia habari yako yoyote ile, kwa sababu ukimwambia itaharibika. Mtoto akaanza kuwa mbali na mama yake, mtoto akaanza kuwa na mashaka na mama yake, kila anapofanya jambo anamficha mama yake kwa sababu ya kuamini kwenye jambo la mikosi. Ndugu zangu, ninasema hadharani kwa kukutamkieni ya kwamba katika Uislamu hakuna mkosi. Katika Uislamu hakuna jambo ambalo linaitwa mkosi. Waislamu wote yatulazimu tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye ambaye ametuumba, na vile vile alipotuumba amemwandikia kila mtu makadara yake. Mtu atapata kile ambacho Allah amemwandikia, wala hakuna vitu vya bahati mbaya katika Uislamu. Leo hii tunayaona maajabu, mtu anaishi wasiwasi kiasi kwamba hata kumsalimia mwenzake hawezi. Inafikia leo mtu anatamka hadharani, kuna mtu ambaye nikimuona hiyo siku lazima vitu vitakataa. Mtu anasema kwamba akimuona mtu fulani ukikutana naye tu Maana yake huyo mtu ana mikosi kiasi kwamba atakimpa mkono wake basi riziki itayumba, basi mambo yake yatakuwa vibaya. Tunaamini katika mambo ambayo hayana ukweli ndani yake, mpaka inafikia mtu anakaa na mke wake na kumtuhumu kwamba mke wake ndio sababu ya kufeli. Wallahi, yani mambo ya hatari. Tambua ya kwamba Allah amekupangia maisha yako na yote biyadillah, yuko mikononi mwa Allah. Mke anapokuja mambo yakaharibika, tambua kwamba ni qadar, Allah amepanga hivyo hivyo. Hata kama asingekuja maisha yako yangeharibika. Unamkuta mwanamke analalamika kwamba mume wake ndio sababu ya yeye kuishi vibaya. Hayo yote ni katika mambo ambayo watu tunaamini katika mambo ya kuamini mikosi na kuona kwamba ni jambo ambalo lipo na hali ya kuwa halipo. Unamkuta mtu anaamka asubuhi anamuona paka mweusi. Baada ya kumuona paka mweusi kwenye mlango wake, hilo jambo linampa stress, anakaa na simanzi kuhisi kwamba yule paka ni mkosi. Watu wa hivyo wapo Waislamu. Mtu anaona paka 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 na riziki yako vinakutania wapi Waislamu? Paka mweusi na afya yako vinakutania wapi Waislamu? Itikadi potovu ambazo wengi zimetuharibia dini yetu. Mtu akiendelea katika hii hali itafikia hatua aende kwa mganga. Mtu akiendelea katika hii hali itafikia hatua awe mtu mwenye husda na roho mbaya. Mtu akiendelea katika hii hali atakuja kufika katika sehemu mbaya. Kwa hivyo tujiepushe mambo ya mikosi katika Uislamu hayapo. Mtu ukifajia usiku, kuna jambo limetokea, mwanamama anafajia usiku ni katika itikadi ambazo tuko nazo sisi ambao tunaishi kwenye miji ya Kiswahili. Watu wakamlalamikia, mama mwenye nyumba akapiga kelele, unafajia usiku, yani kana kwamba ifanye kitu kikubwa, kwa sababu tunaamini kwamba kufajia usiku sijui inaondoa baraka na riziki, mambo kama hayo. Si kweli Waislamu, tuna tahadhari na mambo kama hayo. Mtu anakuwa anafanya mambo ya kuchagua rangi, maana mtu anakuwa na itikadi ya kwamba kuna baadhi ya rangi ambazo akizivaa siku yake inakuwa mbaya. Watu wa hivyo hapo, mtu anakuambia hadharani, anakuambia live, Sheikh, hii rangi ambayo umevaa rangi ya nwari ni rangi mbaya, kuna tafsiri hivi, mambo ya kijinga. Kwa hivyo mambo ya kuamini mikosi hayafai. Mtu anakuwa na siku zake ambazo anaamini kwamba ndio siku za baraka. Kuna mtu aliniambia kwamba yeye akienda kukazi siku ya Alhamisi ndio anapataga hela. Yaani siku akienda kukazi mambo yanakuwa mazuri. Wallahi haifai kwa Muislamu kuwa na itikadi kama hii. Haifai, na ni katika shirki mtu kuwa na itikadi kama hii. Kuna watu ambao jogoo ikiwika usiku wanamchinja asubuhi. Akiwika Allah wanamchinja asubuhi. Mambo kama haya yapo Uislamu. Uislamu gani wewe ambao tuko nao? Ibadallah, tubadilike. Kuna watu ambao mtoto akikaa katikati ya mlango wanamtoa na makonzi kwamba anazuia riziki isiingie ndani. Huyo mtoto anazidi anakutania watu. Kwa hivyo haya mambo ni katika ushirikina. Tusikilize hukumu yake kutoka kwa masheikh zetu. Hukumu ya hili jambo la kuamini mikosi, atiyaratu muharramatun shar'a. Mtu kuamini mambo ya mikosi mikosi kwamba nikifanya hivi tapata mkosi, tapata mabala, ni jambo la haramu kisheria. Wa hiya min ashirki al-asghari, na ni katika shirki ndogo, almunafi likamali tauhid, shirki ambayo inapingana na ukamilifu wa tauhid. Muislamu ambaye amekamilisha tauhidi yake, ambaye anamwamini Allah ipasavyo, ambaye yuko na msimamo kwenye dini yake, hawezi kuthubutu kuwa na imani kama hizi. Allah tuongoze ndugu zangu. Allah tujalie kuwa miongoni mwa watu ni kumcha na watu wenye kuwa na tauhidi. Ndugu zangu, hili jambo lipo sana katika jamii yetu hii ya Kiswahili. Mtu kuwa na hofu hofu, mashaka, nafsi kutokutulia, Mtu anafanya biashara, mambo yake hayaendi, anahisi labda yeye ana mkosi. La, Allah kila kitu ashakiandika. Kama ndugu yako yeye anafanya biashara, mambo yanakwenda sawa, sio kwamba ni bahati nzuri, la, ni makadara yake. Na wewe kutokupata wateja, labda mambo kutokunyooka, sio kwamba eti una mkosi, la, ni makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu inabidi tulijua hilo. Mtu mwenye anaamini mikosi anakuwa amepinga makadara. Tumeelewana Waislamu? Hivyo tujitahidi tumwamini Allah ipasavyo, tuamini makadara, kwa kuwa kuamini makadara ni moja katika nguzo sita za imani. Mtu akikosa hiyo nguzo amepoteza imani yake kwa ujumla. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo atawakkul, kitu ambacho kinahitajika kwa Muislamu aweze kukifanya kipindi ambacho atahisi kwamba nafsi yake inamletea mambo ya kuwa na mashaka mashaka, ama kuwa na wasiwasi, ama kuhisi kwamba iko na mkosi, anafaa kukimbilia kunako kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Atawakkul yudhhibu bitiyara, kumtegemea Allah na kuamini kwamba Allah ndio amepanga kila kitu kuna kufanya we uondoe ili jambo la kuamini mikosi kwenye moyo wako. Leo watu wengi tunapofikia nyakati za kuhisi kwamba tuna mikosi, Allah alivyotumba si binadamu, ametuumba katika hali ya kutujaribu kwenye kila hali, kwenye furaha na shida, majaribu hayatokosa. Na kama majaribu yatakusibu kama mwanadamu, itafikia wakati nafsi yako itasononeka, utahisi labda wewe kuna chenye hauna, wengine wanacho. Hiyo hali ikikutokea, usikimbilie kuhisi labda una mkosi, labda umerogwa, la, kimbilia kuamini kwamba ni makadara ya Allah, na vile vile mtegemee Allah yeye ambaye anaweza kukuondolea shida zako. Hilo ndio jambo ambalo Muislamu anafaa kulifanya, sio ile ambayo wengi tunafanya. Kuna mtu akihisi kwamba labda mambo hayako sawa, anaenda kwa mganga, anamfungia kauzi hapo. Mtu anafunga uzi ili apate riziki. Uzi. Kuna mtu anaweza kusafiri anafika airport, anasopa mfuko tena hana kamti kake kamti, anatoka airport anakimbia kama msazi mpaka mkabati kutafuta kamti. Itikadi gani? Itikadi gani hizi? Kwa hivyo Allah atuongoze, tubadilike, tumwamini, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema sahaba Mtume Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, anasema at-tiyaratu shirkun, mtu kuamini mambo ya mikosi ni ushirikina. Kisha akasema wama minna illa na ay wama minna illa waqad waqa'a fi nafsihi shay'un minha, na hakuna mmoja kati, hakuna yoyote kati yetu isipokuwa iko na chembe chembe za hiyo imani ya hivyo ya kuamini kwamba ana mkosi. Kila mtu, mimi, wewe, sisi sote, kuna kipindi tunapata matatizo mpaka mtu anakaa chini anawaza, au labda nina mkosi. Hiyo ni hali ya kawaida. Hata maswahaba iliwafikia hiyo, hata maswahaba iliwafikia. Kisha akasema Ibn Abbas, walakin Allah, kisha akasema Ibn Mas'ud, walakin Allah yudhhibuhu bitawakkul, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa hiyo imani ya kuamini kwenye mikosi pindi mtu anapokuwa na tawakkul, anapomtegemea Allah na kumtanguliza Allah kwenye mambo yake. Kwa hivyo hili jambo lipo, hata maswahaba walikuwa wakiwa nalo katika nafsi zao. Wa fi sahihi Muslim min hadithi Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami annahu qala, na katika kitabu cha Sahihi Muslim kuna hadithi ambayo imepokelewa na sahaba Muawiya ibn al-Hakam, anasema kwamba siku moja alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wa minna unasun yatatayyarun, miongoni mwetu sisi masahaba ni sahaba anamuuliza Mtume swali, anasema miongoni mwetu kuna wale watu ambao wanajishughulisha na mambo ya kutabiri mikosi. Mtume akasema alayhi salatu wassalam, faqala dhaka shay'un yajiduhu ahadukum fi nafsihi, hilo ni jambo ambalo kila mmoja wenu analipata katika nafsi yake kipindi anapokuwa kwenye matatizo na mitihani. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fala yasuddannakum, hilo jambo likikusibuni katika nyoyo zenu lisikuzuieni kufanya mambo yenu. Bimaana mtu anaweza kuamka asubuhi akajikwaa, akaacha kwenda kukazi kwa sababu amejikwaa, kwa sababu sisi wiki imeanza vibaya. Mtume anasema hilo jambo lisikufanyeni mwe kuacha mambo yenu, lisikuziwieni mwe kufanya vile mtaka kufanya. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu hata akijenga nyumba ikatokea Allah akampa mtihani, mvua ikapiga ikabomoa nyumba yake, anafika anaacha na nafasi nyingine, ukisoma ile sehemu ina mkosi. Mpaka ilifikia Mrundi mmoja anasema alikuwa anakwenda kununua parcela, walipofanyana mikataba, anasema kwamba anamwambia mwenye nyumba usiruhusu mtu mwingine kuja kuuliza uliza hapa, waza wate rai mikoshi. Anamwambia mtu anakuja kuna nikutia mikosi kwenye parcela nataka kununua. Kwa hivyo watu wako na itikadi kama hizi, na wengi tumeharibika ndugu zangu. Hili jambo kadri linavyokuwa kwenye kifua cha Muislamu ndipo anakwenda na kurubia shirki, ndipo anakwenda na kurubia imani potofu za ushirikina, mpaka inafikia mtu anakuwa mtu wa kuamini mambo ya ushirikina. Allah tuepushe na ushirikina rabbal alamin. Mtume akasema hilo jambo lisikuzuieni kufanya mambo yenu. Namalizia na hadithi ya mwisho tuweze kusali sala ya witri. Kafara tiyara, yani utafanya vipi ili kusafisha hayo mambo? Ama Mtume alitufunza nini kipindi ambapo mtu atahisi labda yuko na mikosi katika maisha yake? Mtume kwenye hadithi anasema man raddathu tiyaratu fi hajati faqad ashraka, yule ambaye ataacha kufanya mambo yake kwa sababu ya kuhofia mikosi, kuhofia kwamba atapata kitu kibaya, basi huyo mtu amefanya ushirikina. Mtu kuamka usubuhi kukuta majanga nyumbani kwake, paka mweusi na kadhalika, kama kuku kuwika usiku, kisha akaacha kufanya mambo yake ambayo angefanya sababu ya hilo, basi huyo amefanya nini? Amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba waliposikia hivyo wakawa na hofu, Qalu, wakasema fama kafaratu dhalika, yeye Mtume wa Allah, tufanye nini ili kuondoa hili? Maana tufanye nini ili kusafisha hiyo dhambi? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, semeni hivi: Allahumma la khaira illa khairaka wala tayra illa tayraka wala ilaha ghairuka. Ombeni hii dua, sema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kipindi uko kwenye simanzi, uko kwenye matatizo, kisha akakujia mawazo ya kwamba wewe uko na mikosi, uko na bahati mbaya, ukaanza kujifikiria mambo kama hayo, usikimbilii kwenda kutafuta kinga kuondoa mikosi yako, usikimbilii kwenda kuwashtakia watu, usikimbilii kwenda huko na kule, lakini jambo la kwanza soma hii dua: Ee Mwenyezi Mungu, hakuna kheri isipokuwa kheri ambayo inatoka kwako, na hakuna shari isipokuwa shari ambayo inatoka kwako, na hakuna Mungu wala hakuna mwenye uwezo na mwenye kuabudiwa kinyume chako ya Arhamar Rahimin. Ndugu zangu, hili jambo la mikosi ni jambo ambalo halipo. Waislamu tusiamini katika mambo ya mikosi, Waislamu tusiamini katika mambo ya bahati mbaya, bali tuamini kwamba yote ambayo yanafanyika duniani ni makadara ya Allah, ameshapanga miaka na mikaka ya nyuma. Na lau kwamba ingelikuwa mikosi ni kweli ipo, basi mkosi mkubwa kwa Muislamu ingekuwa ni kufunga Ramadhani kisha nakakosa msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutubie na tuombe Allah msamaha katika mwezi huu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.